بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440، katika darsa ya kitabu Sarih as-Sunna للإمام الطبري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. ولeo tutarajia kuwa ni kikao chetu cha mwisho katika kusoma kitabu hiki biidhnillah ta'ala. ونسأل الله حسن الختام. قال حدثنا محمد بن يزيد الرفاعي قال حدثنا ابن فضيل حاء وحدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أسود بن عامر قال حدثنا أبو بكر بن عياش جميعا عن الأعمش عن سعيد بن عبد الله عن أبي برزة الأسلمي قال قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه، لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من اتبع عوراتهم تتبع الله عورته، ومن تتبع عورته يفضحه في بيته. الله المستعان. هذا الحديث الخامس من الأحاديث الخمسة التي ذكرها المؤلف رحمه الله تعالى في التحذير من الغيبة والتحذير من تقويل أحد ما لم يقله. Hii ni hadithi ya tano katika hadithi tano alizozitaja mwandishi rahimahullah katika kutahadharisha kutokamana na usengenyaji, ghiba, na kutahadharisha kutokamana na kumsemezea mtu jambo ambalo hajalisema. وهو حديث أبي برزة الأسلمي قال: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حديث أبي برزة الأسلمي أسمى alituambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi walioamini kwa ndimi zao, walam yadkhul al-imanu qalbahu, na imani haijaingia vizuri katika nyoyo zao, la taghtabu almuslimin, msiwasengenye waislamu, wala tattabi'u awratihim, wala msifuatilie fuatilie aibu zao, fa innahu man ittaba'a awratihim yattabi'u Allahu awratahu, sasani tatabba'a Allahu awratahu, mwenye kufuata aibu za watu kwa kuwachunguza na kuzitangaza aibu za watu, Allah subhanahu wa ta'ala pia atazifuatiliza aibu zake. Waman tatabba'a auratahu, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atafuatiliza naye kumfuatiliza aibu zake, yafdhahu fi baitihi, atamfedhehesha hata ndani ya nyumba yake. والحديث حسن لغيره لأن له شواهد. حديث حسن لغيره سوينا شواهد. والقاعدة أن الحديث الضعيف إذا كان له شواهد أو متابعات فإنه يرتقي من درجة الضعف إلى درجة الحسن لغيره فيكون حجة. فهذا الحديث حجة، هذا الحديث حجة. Hii hadithi na shawahid, kuna hadithi nyingine zinazoshuhudia hii, kwa hivyo ni hujja. Wa fil hadith, katika faida zinazopatikana katika hadithi hii, at-tahdhiru min al-ghiba. Jambo la kwanza, tutahadharishwa kutokamana na usengenyaji. Thaniyan, at-tahdhiru min tatabbu'i awrati al-muslimin, tahadharishwa kutokamana na kufuata fuata na kuchungua aibu za Waislamu. Thalithan, anna aljazaa min jinsi al-amal, malipo siku zote ni kulingana na amali mtu aliyoifanya. Faman tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu jazaan wifaqa, yoyote mwenye kufuatiliza aibu za ndugu yake, na Allah subhanahu wa ta'ala atafuatiliza aibu zake kwa malipo kulingana na amali yake aliyoifanya, hakudhulumiwa. Waman tatabba'a Allahu awratahu yafdahu walau fi baytihi, na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atafuatiliza aibu zake atamfedhehesha hata ndani ya nyumba yake. Fala yanbaghi liinsanin an yatatabba'a awrata akhihi, haitakikani kwa mtu kufuatiliza aibu za ndugu yake ambazo zimestirika ukawa wazifichua. Kila mmoja ana aibu zake. Al-Imam Al-Qahtani rahimahullah katika nunia yake yasema, wallahi law alimu qabiha sarirati la aba salama alayya man yalqani, wallahi lau kama wangelijua aibu zangu mbovu ndizo nazo, siri mbovu ndizo nazo, wangekataa kunisalimia wanaokutana na mimi. Yani kama madhambi ingelikuwa ni mizigo Allah subhanahu wa ta'ala ayaonyesha kwa watu, kila mmoja ana yake ameyabeba, basi watu wangeshindwa kutembea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala as-sitir, awastiri waja wake. Kwa yule ambaye ana makosa yake ameyafanya kweli, lakini amestirika baina yeye na Mola wake, hajadhihirisha kwa mtu yoyote, kama huyu usimfuatilize na kutaka kuchungua. Kuna watu kazi yao utawaona wachunguzi tu, yeye ataka kujua mambo ya siri ya wenzake, kisha akishayajua aanze kuyaeneza kwa watu. Fedheha za mtu azieneza kwa watu, mpaka mambo madogo madogo, mpaka kile mtu anachokula ndani ya nyumba ataka kujua. Chungulia wala nini, kumbe hana kitu maskini, kimwona mvaa vizuri vile, kumbe ana chai na kunazi ndani ya nyumba. Unazungumza maneno kama hayo. Afuata siri mpaka za watu wanavyokula, watu wanavyozungumza, watu ndani ya nyumba zao. Kuna watu wako hivyo, na kuna watu hushikwa na kama maradhi ikiwa hatopata siri za watu na kuzieneza kwa watu. Wewe unaifanya hivyo, wallahi Allah atakufedhehesha. Kumbuka ni Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhehesha hata ndani ya nyumba yako.
Wala yanbaghi an yatasamma wa yatasayyad wa yufattishu والناس قد استتروا. Haitakikani kwa mtu afanye bidii kutaka kusikia siri za watu, ajibidisha afanye utafiti, awinda na watu wamejistiri. Fa inna man istatara ithmuhu alayhi wala yadhurru illa nafsahu, kwa sababu mtu ambaye amefanya makosa akajistiri, basi madhambi yake ni yake mwenyewe, baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na hayamdhuru isipokuwa nafsi yake, we hayakudhuru. Ama idha adhhara shay'an fayu'khadhu bihi wa yu'aqab, ama ikiwa atajidhihirisha sasa katika kufanya yale maasi, sasa hapo atapatilizwa kwa yale makosa na kuadhibiwa. Lakini maadamu mtu amejistiri, amestirika, usiende kutafuta aibu za watu ukawa utamfedhehesha ndugu yako Muislamu. Wako watu waona sifa kubwa kwake yeye kufedhehesha watu. Yaani mtu pengine ana jambo fulani ambalo hapendi lidhihiri mbele za watu, ukamwona amweka wazi mbele za watu. Hata kuna watu wengine kwa hoja ya dini pia amfanyia raddi, mimi yule raddi azungumza pale, mwanzo hujalipa kodi ya nyumba wewe. Ah, sasa haya kuhusu nini wewe? Yajaje haswa? Yaani kuna watu wajinga. Ama mke wako hivi na hivi, raddi hiyo, mke wako hivi na hivi, ama wewe mwenyewe dada yako hivi na vile. Kama kuna wengine kule, mwanzo jiangalie wewe nyumbani, sijui una hivi na hivi. Ya akhi, haya yajaje? Yajaje haya? Ama wewe hizbi, kwa sababu nini una tuktuk? Basi upumbavu. Sasa mambo haya yajaje katika dini? Ukaona watu wazungumza namna hiyo. Hii ni katika tatabu ya mambo ambayo hana maana kabisa kwa wewe kuyafuatiliza. Kamwingilia mtu katika nyumba yake, Allah subhanahu wa ta'ala amemstiri, ukatoka wewe wamfedhesha. Jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na wewe atakufedhehesha wallahi, na utafedheheka hata ndani ya nyumba yako. Chunga sana unachokizungumza juu ya ndugu yako Muislamu. Ama ikiwa jambo ameliweka wazi, alifanya wazi, maasi yafanya wazi, sasa yale madhara yake yatafikia wengine, pale ndio atakatazwa wazi wazi. Lakini mtu amestirika ndani ya nyumba yake, kuna jambo fulani labda alifanya amejistiri, wewe enda kufuatiliza nini ili umwaibishe? Fal insan idha amila dhanban bainahu wa bain Allah wa akhfahu wa jalasa fi baitihi, mtu akifanya dhambi baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, amekaa nyumbani kwake amejificha, fahadha satara nafsahu, huyo amejistiri nafsi yake pamoja na kuwafanya makosa. Wa hadha bainahu wa baina Allah, lile jambo ni baina yake yeye na Allah. Walaysa li ahadin an yabhatha anhu, wala si juu ya yeyote kuanza kufanya nini, kufanya utafiti, hukuamrishwa wewe ufanye utafiti. Au yatatabba'u auratahu, au afuatiliza aibu za ndugu yake, au yufattishu au yatasamma'u, fanya utafiti kweli kweli, au ajaribu kusikiliza. Bikhilafi almujahir alladhi yujahiru wa ya'malu alfawahish amama an-nas, kinyume na yule ambaye aweka wazi afanya maasi mbele za watu, yule tofauti, afanya mambo machafu mbele za watu. Fahadha kama qala Nabii sallama, kullu ummati muafan illa almujahirin, umma wangu wote watasamewa isipokuwa wale wenye kufanya wazi yale maasi. Falladhi yujahiru laysa min ahli almuafati was-sitr wal-afu, wale wanaofanya madhambi waziwazi hawa si katika watu wa kusamewa na watu wa kustiriwa na kupewa msamaha, bal min ahli alfadhiha, Idh qad fadhaha nafsahu, bali ni watu wafedheha kweni wamejifedhehesha wenyewe nafsi zao. Na ndio ukaona ulama wa sunna walikuwa wakiwafedhehesha watu wa bid'a wanaofanya bid'a zao waziwazi. Watu wengine wakasema lakini huku ni kuzungumza aibu za watu. Naam, alipoziweka wazi ni kama umepita barabarani kisha ukamwona mtu amekaa amejiweka wazi tu, utamwambia jistiri? Basi ndio ahlus sunna waliona watu wameketi vibaya wakawaambia stiri baba. Lakini angelikuwa amejistiri ataambiwa nini? Atawachwa amejistiri. Ahlul bid'a walipojifedhehesha kuziweka bid'a zao wazi wazi mbele za watu ikawa za wadhuru watu, ahlus sunna wakatahadharisha kutokamana watu wa bid'a na bid'a zao. Ama mtu afanya dhambi yake baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, la, huyo hafedheshwi, amejistiri, amejificha, ni yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله صلى الله عليه وسلم يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه فيه دليل على أن المغتاب ضعيف الإيمان. Mtume صلى الله عليه aliposema enyi mlioamini kwa ndimi zenu na imani haijaingia kisawasawa ndani ya nyoyo zenu, hapa kuna dalili ya kuwa msengenyaji ana imani dhaifu, imani yake ni dhaifu. Walaysa almuradu annahu kafirun, wala hapa haikusudiwi kuwa amekufuru ni kafiri, la, bali almuradu annahu lam yadkhul qalbahu al-iman al-kamil al-wajib. Muradi hapa na makusudio hapa ni kuwa haijaingia ndani ya moyo wake ile imani iliyokamili ya wajibu. Wa illa fa inna indahu asl al-iman, la sivyo asli ya iman ipo katika nini? Katika moyo wake. Kaqaulihi la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake kile anachojipendelea yeye nafsi yake. Haimaanishi kuwa mtu anayejipenda yeye hampendelei ndugu yake kuwa ni kafiri, la, yamaanisha kuwa imani yake nini? Ni dhaifu. Yani la yu'minu al-iman al-kamil alwajib, bimaana haamini imani iliyokamilika ya wajibu. وكقوله لا والله لا يؤمن لا والله لا يؤمن لا والله لا يؤمن قالوا ومن ذاك يا رسول الله. Mtume sallam asema wallahi hajakuwa mu'min. Akaulizwa nani huyo ya Rasulullah? Qala jarun la ya'manu jaruhu bawa'iqahu, jirani ambaye jirani yake hana amani kutokamana na shari yake. Bimaana yule jirani ambaye amuudhi jirani mwenzake, amfikishia shari jirani mwenzake. ومثل قوله صلى الله عليه وسلم لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، hazini mwenye kuzini wakati anapozini akiwa ni mu'min. Wala yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, yani wa huwa mu'minun al-iman al-wajib al-kamil, yani hawezi kuna mtu pombe wakati ana imani iliyokamilika, ndio maana yake. Wa illa fa indahu asl iman, imani asli yake ipo anayo, ni mu'min, bimaana ni muislamu yeye, hajakuwa kafiri. Idhan fannamam walmughtab wasariq wazani indahum asl iman. Mbea, msengenyaji, mwizi, mzinifu, wote hao wanayo asli ya imani, lakin lam yu'minu al-iman al-kamil al-wajib, lakini hawajaamini imani iliyokamilika iliyo ya wajibu. Wala yutlaqu alayhim al-iman biitlaqin wala yunfa anhum biitlaqin, na hawa hawataambiwa kuwa wameamini moja kwa moja wala hawatapokonywa imani moja kwa moja, bali yuqalu huwa mu'minun naqisul iman, ataambiwa ni mu'min lakini ana upungufu Katika imani yake. Au yuqalu huwa mu'minun dha'ifu al-iman, au ataambiwa kuwa huyu ni mu'min lakini imani yake ni dhaifu. Au yuqalu huwa mu'minun biimanihi wa fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa imani yake aliyokuwa nayo ya asli ile, lakini ni fasiq, ni muovu kwa ile dhambi kubwa anayoifanya. Kadhalika fi nafi la yunfa walakin yuqalu laysa bimu'minin haqqan. Kadhalika katika kukanusha haikanushwi imani moja kwa moja, lakini aambiwa kuwa huyu hajakuwa mu'min wa kikweli kweli. Hadha huwa sawabu alladhi dallat alayhi an-nusus, si'aihi alayhi an-nusus. Hii ndiyo haki ambayo dalili za Qur'ani na Sunna zatuelekeza. Fazani la taqul anhu innahu mu'min, mzinifu usiende moja kwa moja ukasema huyu ni mu'min, liannaka law qulta mu'minun wafaqta almurji'a, kwa sababu ukimwita ni mu'min moja kwa moja utakuwa umeafikiana na murji'a ambao wao waona haidhuru iman hata mtu akifanya maasi ya aina gani ambao ni makosa. Wala taqul laysa bimu'min, wala usiseme huyu si mu'min bimaana ni kafir, liannaka idha qulta laysa bimu'minin wafaqta alkhawarij walmu'tazila, sababu ukisema si mu'min utakuwa umeafikiana na nani? Na khawarij. Khawarij wasema si mu'min bimaana ni kafiri, ametoka katika Uislamu. Na Mu'tazila wao wana kauli nyingine. Mu'tazila wasema si mu'min, wewe watusumbua, ondoka hapo, watusumbua, ondoka hapo. Mu'tazila wao wasema si mu'min wala si kafir. Ni nani? Wasema manzila baina almanzilataini, yuko rangi ya grey, sio white wala sio black, yuko katikati, yani hayuko huku na huku hayuko, yuko wapi? Katikati. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Kuna wa minkum baina dhalika, ni watu wawili tu, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Lakini Mu'tazila la wakasema fil manzila baina almanzilataini, yuko kati na kati, si mu'min wala si kafiri. Nani? Hebu tupeni jina la huyo ambaye yuko katikati, si mu'min wala sio kafir. Akasema hatuwezi kusema ni mu'min wala tuseme ni kafiri. Khawarij wakamwambia angalia, sisi tuwarahisishia kafiri, kwisha. Khawarij wao vichwa vyao vibovu, moja kwa moja wakamtoa katika Uislamu. Lakini wakaafikiana kesho akhira. Mu'tazila na Khawarij waafikiana kuwa fa'ilul kabira, mwenye kufanya dhambi kubwa, mukhalladun fi nar, atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo ukiangalia vizuri utakuta kuwa hakuna khilaf baina nani, Mu'tazila na Khawarij, kwa sababu mwisho wa kuisha wote waishia kuwa waenda wapi? Wenye kufanya madhambi makubwa waenda motoni milele. Tayib, idhan madha taqul, wewe mtu wa sunna utasema nini? Aljawab, la budda an tuqayyida fi an-nafi wal ithbat, lazima uweke vifundo pale, uweke qaid baina ya kukanusha na kuthibitisha. Fa fil ithbati taqul, katika kuthibitisha huwa wasema hivi, mu'minun naqisul iman, huyu ni mu'min lakini imani yake ina upungufu. Wa fi nafi, na katika kukanusha, taqulu, wasema laysa sadiqul iman, imani yake haijakuwa ya kikweli. Au laysa bimu'minin haqqan, hajakuwa mu'min wa kikweli kweli wa uhakika. Hili ndilo jawabu katika suala hili. Mtu anayefanya madhambi makubwa utaeleza kwa namna hiyo. Na hapa ndiyo mwisho wa hiki kitabu, lillahi alhamdu wal minna. Iliyobakia ni masail mtu aweza kusoma kwa mwenyewe, lakini hapa ndiyo mwisho wa hiki kitabu, walillahi alhamdu wal minna, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat.
Kitabu kinachofuata insha Allah taala kuanzia darsa ya kesho, Usulu Sunna للإمام أحمد بن حنبل بشرح فضيلة الشيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى. Kwa hivyo kuanzia kesho insha Allah ni Usul Sunna للإمام أحمد بشرح الشيخ ربيع بن هادي المدخلي حفظه الله تعالى. الله المستعان. أصول السنة للإمام أحمد itakuwa ni kusoma na kuhifadhi biidhnillah, kusoma na kuhifadhi kwa wanafunzi kama tulivyokubaliana huwa tutaanza kuhifadhi usul sunna Imam Ahmad. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.